Lakini kuna maelekezo mbalimbali ya wataalamu wa afya yamekuwa yakitolewa. Tukasema tukikaa pamoja na timu hii ya afya wakizungumza, tutapata picha tena nyingine na kuendelea kusimama na kusimamia yale ambayo yamekuwa yakijitokeza, zaidi zile kanuni na taratibu za kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwa salama. Kama mkoa tumejiandaa, timu iko tayari inafanya kazi na bado tunaendelea kujikusanya kuwa na nguvu ya kuweza kusimamia ugonjwa huu. Ugonjwa huu una gharama. Una gharama. Yule msimamizi wa afya inabidi awe na vifaa, ni gharama. Kusimamia ni gharama. Na watu ukishasikia kuna mgonjwa, kazi zinalala. Viongozi wa dini mnafahamu, mataifa makubwa yenye nguvu, watu wako ndani leo hii.
Sasa tunapojaribu kusema wananchi wachukue hatua za tahadhari, mtu mmoja anaamini kabisa kwamba yeye hawezi kupata. Na tunaposema kuchukua tahadhari, sio tu zile ambazo tumeziainisha za kunawa mikono, kukaa umbali wa mita 1, lakini tahadhari kubwa ambayo tunaiona viongozi wa dini wanaweza kutusaidia ni tahadhari ya kitabia ya msongamano wa watu. Na tunasema hivyo kwa sababu sehemu ambazo watu wanaweza wakapata elimu na wakasikiliza na wakatii na wakaenenda na kile ulichofundishwa ni kwenye imani. Na mifano dhahiri tunayo. Kuna watu waliambiwa kanyageni mafuta wakakanyaga. Kuna watu wanaambiwa lete kitambaa tukiombee, wanaleta, anakwenda na kihifadhi vizuri. Kuna watu wanaambiwa fanya hivi, wanafanya. Sasa hii ni mifano kwamba hawa ni viongozi wenye nguvu kwenye jamii. Kwa hiyo tuwaombe tu pale inapobidi, hususani katika maeneo ambayo mnaendesha ibada, basi muangalie namna ya kuweza kuweka ule umbali ili basi kupunguza uwezekano wa kupata maambukizi. Ninyi mnaweza mkatusaidia kuelimisha wananchi katika mifumo ya usafiri na usafirishaji. Katika wanaohudhuria wapo wamiliki wa vyombo vya usafiri, na sisi ni miongoni mwa abiria. Kama sisi si wamiliki, hata wao wamiliki pia ni miongoni mwa abiria. Kujaribu kuwaelekeza yale maelekezo ambayo serikali imeyatoa, kwa sababu mnawakutana nao katika ibada zenu.
Niwaombe viongozi wenzangu wa dini tufuate utaratibu, maelekezo ya wataalamu ambao wametuletea kwa ajili ya kuwaepusha waumini wetu waweze kuwa salama na kuepukana na janga hili. Lakini la pili pia, kama viongozi wa imani tunayo nafasi na tunaendelea, naamini tunaendelea hivyo viongozi wa dini kuendelea kumlilia Mungu na kumwambia Mungu kumtaka msamaha kutokana na kile ambacho inaonyesha wazi kwamba ni machukizo.
Waheshimiwa watumishi wa Mungu, mababa askofu, mashehe tulioko hapa, hili ndilo likawe mswaki kwetu. Taifa linapopata majanga kama haya na tunapopata fursa kwa viongozi wetu wa serikali, nao wanapata hekima hii kutuita ili tupate kujadiliana kwa ajili ya tatizo tulilolipata kwenye nchi. Inapendeza kama nini, na inampendeza Mungu na inamfurahisha Mungu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuko pamoja na ninaamini kabisa Tanzania itakuwa salama kwa maombi na kwa maelekezo ya wataalamu tulionao. Tanzania itakuwa salama. Mpaka sasa hata hatujapata hata mtu aliyepoteza maisha yake. Kwa hiyo hili ni jambo la kumshukuru Mungu.